William Ruto ameenda kule Nairobi, amewatafuta vijana, amewatafuta wazee ambao waliunda kikosi maalum ya kumsaidia kuendesha shughuli hii ya kukarabati uchumi wetu wa Kenya ili kurudisha matumaini na heshima kwa watu wa Kenya. Na tangu mchague Rais William Ruto kama rais wa nchi ya Kenya, sasa imeisha miaka 2. Tuko na plan na manifesto ambayo kama serikali tulipanga kwamba tutatimiza hiyo manifesto ya Kenya Kwanza, ndio wananchi wa Kenya wakuwe na matumaini kwa wale ambao walikuwa wamekosa matumaini. Leo hii
Ati tuko na viongozi wengine ambao wanatoa matamshi ambayo italeta chuki kati ya kabila moja na kabila nyingine, wale ambao wanagawa Kenya hii kwa misingi ya kikabila.
Vile Wakenya walikuwa wameanza kurudisha matumaini, ukiangalia uso wa kila mwana Kenya,
Hatutakubali matamshi ya uchochezi, matamshi ambayo haionyeshi heshima katika taifa letu hii ya Kenya.
Sasa wewe kiongozi ambaye umechaguliwa, kabla utoe matamshi, kabla uchukue microphone na useme chochote, kila kiongozi angetoa matamshi kama ile yako, Kenya hii itajengwa ama itaporomokwa. Na kama itajengwa, kama ni matamshi mazuri, uongee na microphone kwa upande mlima mkubwa zaidi, uongee hapo ili Wakenya wasikie. Lakini kama matamshi yako, matamshi ambayo yanaleta uchochezi, kama ni matamshi ambayo yanaleta ukabila, ambayo Kenya karibu tunasahau maneno ya ukabila, ufunge mdomo yako. Kama hutafunga mdomo yako, Wakenya hawa watatusaidia kuzima mdomo yako kwamba usitoe matamshi ambayo inachochea Kenya hii yetu. Tumeelewana watu ya Matisi? Mnataka serikali ikuwe, viongozi wa serikali wakuwe wanatoa matamshi ya uchochezi ama matamshi ya kujenga nchi? Matamshi ya kujenga nchi. Kenya hii ni nchi moja, ni taifa moja. Sisi kama wale ambao tuko kwa serikali pamoja na Wakenya wote ambao tunawaongoza, tuko na jukumu moja ya kuleta maendeleo, ya kutengeneza uchumi, ya kuboresha maisha ya Wakenya. Hakuna serikali nyingine, ni hii ambayo ni ya William Ruto peke yake, ambayo yuko na jukumu kwa miaka hii 5 ya kubadilisha maisha ya Wanakenya. Na kama kuna mmoja ambaye atafanya serikali hii yetu iwache kukaa katika barabara hiyo ya kuwashughulikia Wakenya, huyo mmoja peke yake atengwe, Wakenya wote waletwe katikati kwa pamoja, ili tuendeshe shughuli hii ya kuleta maendeleo katika kila sehemu yetu hii ya Kenya.